Many people are asking themselves right now if Kenya is a peaceful country, because huyu jamaa unaona hapa anaitwa Albert Ojwang. And this is what Nduko and many other Kenyans are writing about this guy. Wanasema hii Kenya tuko safe kweli. DCI officers picked Albert Ojwang from Migori on Saturday and drove him to Nairobi because he wrote an article about Deputy Inspector General Eliud Lagat. Leo asubuhi amepatikana amekufa. Nimeona the cover page and that is a lot of money. And what does the cover page say? That is about Standard. Ukiangalia the cover page, this is the cover page. Inasema the Standard has uncovered a well-organized syndicate in the police headed by DIG Eliud Lagat. The syndicate comprises of 12 Nairobi police-based commanders that channel over shilling 100 million monthly to Mr. Lagat. So I don't know whether this is true or false, because as you all know, everything on social media cannot be believed. But also, mbona mtu mwenye amechukuliwa na DCI, who was in the custody of DCI, die in the custody of DCI and the cause is unknown? But as usual, unajua polisi wameandika their report, ndio sasa tusikue biased, ndio sasa we also give an benefit of the doubt to the police, ndio waji explain. Here is what the police wrote for clarification. Clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service, NPS, has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect alleged in custody at Central Police Station, Nairobi. NPS confirms that Albert Omondi Ojwang was lawfully arrested by DCI detectives for false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries after hitting his head against the cell wall. So huyu jamaa ati wanasema ya kwamba, the way I understood this English, ati wanasema jamaa amejipiga on the wall na kichwa yake, like yeye ndio amefanya, like yeye ndio amejipiga, sio the police or anybody ndio amepiga. You know, if I'm wrong, correct me in the comment section. They also said that police officers on duty promptly noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital, where he was pronounced dead on arrival. So amekufa kabla hata hajafika hospitali. In line with statutory requirements, the Independent Policing of Oversight Authority, IPOA, has launched an investigation into the incident. NPS reaffirms its commitment to upholding constitutional standards of human rights and fundamental freedoms. So this was from National Police Service. And in this paper, as you can clearly see, they are not responsible for the death of Albert Omondi Ojwang. But on the other side, the people in social media, they won't believe. And here, as you can clearly see, it is Albert Ojwang's father reveals that Albert was denied food and barred from seeing his family while in custody. Nitakuja kukuonyesha where his father is talking. Also, Maverick Aoko, she posted, as you know, huyu msichana anapostingi some reliable informations. She said that this handsome young man from Migori apparently wrote a Facebook post on Deputy Inspector General of Police Eliud Lagat and was picked and drove to Nairobi. By morning, he was dead. Luos, remember this now imeingia tribe. Luos, I thought Raila is what to protect us in the MOU. Wait, Ruto bila, kumi bila break, nimelia yake. I don't know, was she trying to provoke people? But before I show you some characters or some people who talked about these things, I want to share with you one or two things his father and the lawyer that was representing the father who wanted justice for his child said. Now, wewe utuambie kwa comment section, what do you think? Do you think Kenya is safe? Let's listen to him first.
Jina langu ni Meshack Ojwang Opiyo, natoka eneo la Homa Bay County, Kabondo Kasipul Sub County. Village yangu ni Kakot, location ni Kokwani. Kufikia jana mchana mwendo wa saa 7, baada ya kufanya kazi ya shamba asubuhi na familia yangu, kijana wangu ametengeneza shamba la mboga hapo chini ya boma. Yeye alikuwa anashughulika na mboga yake na mimi nashughulika na mambo ya kupalilia mahindi. Baadaye tulirudi nyumbani, akaniambia anataka kuenda kuchukua miti kuja kupanda Ringa. Nikampatia pikipiki kuenda Ringa na kurudi.
Akaniambia kwamba amerudi na mama yake akatukaribisha na chakula. Wakati tunakula, mimi na baba yake mdogo tulikuwa tuko kwa nyumba, yeye na mke wake pamoja na mtoto wake na mama yake walikuwa wanakula nje na watoto wengine wa ndugu yangu. Nikasikia sauti ya pikipiki inakuja hapo kwenye boma. Nikatoka ndani ya nyumba ili nilaki wageni ambao wamekuja kwangu, maana ni kawaida yangu wageni wakija mpaka wakaribishe. Walipoingia na pikipiki, pikipiki zilikuja tatu. Pikipiki mbili zilikuja kwa nyumba ya boma, nyuma ya boma, moja ilikuja kwa mbele ya boma. Hizo pikipiki zilikuwa zimebeba watu wawili kila pikipiki. Walipofika nikawaambia karibuni, hapa ni kwangu. Wakajitambulisha kwao, wao ni maafisa wa polisi. Mmoja anaitwa Sigei, mwingine nimemsahau jina lake, ni mtu wa kutoka Ugenya. Na wakajitambulisha hivyo mpaka wakamalizika. Na wengine wa kutoka Mawego walikuwa wamechanganyikana. Sasa wakasema umekuja huyo kijana wako ambaye ameketi hapo chini ya jiwe, maana walikuwa wamekaa kwa jiwe hapo nje ya nyumba wanakula mboga. Hata hiyo mboga hakula ya kutosha. Hata wakawa wanacheka hapo nje kwamba kwani tumekuja na pingu, mtu hawezi kula. Hakula. Wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, watamka X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyo bwana Sigei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station Mawego. Nikashika njia, maana wamemweka katikati, mmoja mbele, mmoja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu yule ambao tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono. Tukashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula. Tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam OCS pamoja na wao akiwa anahojiwa hapa.
To Nairobi on Monday so that we follow up with the station. And if the boy is taken to court, then now we follow it up from court. Today again, while I was in church, he called to inform me that he had come to Nairobi to investigate follow-up of the arrest and confirmed that the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally, and taken to court on Monday and charged and start trial. If he's guilty, he will be punished according to law. Causing people's death in the police station like this or wherever is really against the law, really against the constitution, and it is quite unfortunate. It is really quite unfortunate, and this is a matter that will not be left to lie like this. It must be investigated so that the truth about what really caused the death of this boy be revealed.
Albert Ojwang ameuawa. Kijana mdogo, the only son of his father, ameuawa kwa mikono ya serikali. Na sitaki niseme ni polisi kwa sababu hata polisi wengine wanashangaa what kind of madness is happening in our country. Wajaluo niwaulize, hii serikali mnasema mko ndani ya serikali, ni serikali gani hii mko ndani yake? Watoto wenu wanakuliwa mmoja mmoja, mnasema mko kwa serikali. Na huyo baba fua yenu, Baba Kayai, akisimama kuzungumza atasema hiyo familia ilipwe. Because to Raila Odinga everything is business, everything is transactional. Ati familia ikilipwa ni hivyo. Even life is transactional. Wajaluo niwaulize, Albert Ojwang ni Mkikuyu, Albert Ojwang ni wa kaunti ya Kiambu, Murang'a ama Kirinyaga. Hii serikali mnasema mko ndani ya serikali ni gani?